Hope muko fine, pia mimi niko fine. Kwa hii life kuna ups and downs. So mtu akiniangalia hivi haezi jua ni nini life yangu, na ni wengi wameyapitia, but we thank God place yenye ametutoa na umbali ametufikisha ni greatness ya Mungu. So ikifika at a moment imekaa ngumu kwangu. Nilikuwa kwa relationship, nilijua ilikuwa fine and ilikuwa too perfect. The man was good and he really loved, and nilimpenda pia, tukapendana and love was so nice and sweet. Nikaenda home vacation. The man alinipokea vizuri although it was night, na tulienda salama na Mungu alitufikisha salama. I thank God for that. Na tulienda procedure zote. The man aliintroduce kwao, nikamintroduce kwetu, nikamintroduce pia kwa watoto wangu. So hakukuwa na shida. Parents walikuwa happy, walinikaribisha poa, and I really love the parents so much. Wako na heart poa. May God bless them. So life ilikuwa too sweet. Tuliporudi na jamaa, tulikaa chini. We had some discussion ya like family. The man ako na first wife, na first wife ameacha watoto home. Wapi? Kwa kina jamaa. So life iko poa. Kukaa second wife si vibaya pia, ni life. It depends if this man ako capable ya kuwalea mabibi wawili. So mi kurudi kukaa na jamaa, nilimuuliza maswali 1 2 3, akanijibu. Niliishi kwa nyumba yake one week. Yeah. Kuishi hapo, so my target was who is this man? Juu nilimpata online. Lazima nimsome, nijue tabia na behavior zake, na react aje. Wachana na ile love ya online sasa. Tuna deal na physical love sasa, hii yenye unaniona ninakuona. Nilikaa mi kaa mwanamke, nikaangalia mwanaume, nikiangalia background yake ni tough, ni hard, ni ngumu kwangu, mi singe manage. But haikuwa shida, unaona, juu mi nilikuwa nimejipanga venye nilikuwa nimejipanga, haingekuwa shida, unaona, kwa background haingekuwa shida juu mi nilikuwa nimejisort. So after that, man is somebody to care, si ndio? Jamaa ako tu, first wife akicall simu nilikuwa, so the call haikuwa poa, na ni kama first wife alikuwa anafikiria ni joke, unaona, ni joke tu ya mtandao. So kuona post sasa eti nimepigwa picha officially niko home kwa kina jamaa, ndio first wife ali react na kuambia dem alilia, but kwake anamuita mama, so sijui mama inamaanisha nini, nategemea na majina yenye mnaitana. So nilikaa chini nikajiuliza, if mwanamke amelia to this extent, then kuna shida, unaona.
Nikiflashback niko na watoto. Haya machozi, mtu akilala hujui anakuombea nini, unaona? So na mimi usually watoto wangu wako mbele in anything I do, yani watoto tu, yeah. Single mom watajua watoto wetu mbele. So nikakaa chini nikasema hii machozi si poa. Nikauliza jamaa, mbona mama analia hivyo? Kwani kuna shida gani? And ulikuwa unani screenshotia text zenu venye amereply, mi nikaona ameridhika, amekubalia marriage. But ukumbuke hata nikiongea hivyo decision iko tofauti na venye tulikuwa tunaongeanga, unaona, online. Sasa tulienda out, we spent, tukarudi, love ilikuwa tu fiti. So mimi na akili zangu juu nimepewa life history ya dem ama bibi mkubwa na jamaa na yeye amenipea life history. Sasa unaona nimepewa life history pande zote, so sijui, but mimi nikiongeanga na mtu hivi sijaiona tukikosana ama tukidiffer na mtu kwa nini, kwa discussion. So mimi Mamwiniro alinipea the story ya first wife na kijana akanipea the story, but ukiangalia hapa kijana kuna venye ananidanganya, so nikabelieve ya mama, the mom in law. Sasa nikarudi nikaambia jamaa tumetoka out, mwambia uko job eh? Ai, mi hapa kwa nyumba nasikia kuna kabaridi, kuna headache, I'm like sick. Akaniambia enda hosi. Ah, nikamwambia ni sawa, sikuenda. Alirudi nikamwambia unajua nini babe, kuna vile headache imenilemea. Na kuambia jamaa aliingia kitchen akapika akakula, na hivyo ndiye alijirusha wapi? Kwa bed. Kwa mind yangu I'm dealing with a Kikuyu man. Unaona, nilienda shop nikabuy dawa nikakuja nikameza. So hapo hata kama kulikuwa na love kwangu imeisha, totally imeisha. Hata sidhani ka kuna anything na deal nayo huku. Mi ilikuwa like it's over and it's over between me. If mtu haezi shtuka huyu mtu ni msika, akushughulikia, hata akuulize naenda kununua dawa nikuletee, hata kaa hana do, mi mwenyewe nitampea do, I understand, unajua. Hapo ndio nilisema, he, huyu ni yule mtu mwenye utafika ukae seriously sick, badala ya kukusaidia anakusaidia kukuua, unaona. So that is how life went. Na kutoka hapo sikumuonyesha anything, madharau nini, no. Mi anything alikuwa anatakanga, like nataka kubuy something, nilikuwa na buy, sikuwa namwambia eti oh what what, mm-mm. Nilikuwa tu chini nikiendelea kung'ang'ana kujua what is this am I dealing with, ni person ama ni unaelewa. So life was amazing, na hivyo ndio nilidecide sasa, but hakuwa najua anything. So nikamaliza hiyo one week, nikaenda home kwetu sasa.